Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, na kukaribisha tena katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mzuri ambapo ninataka kuelekeza katika maombi, na jambo la kwanza ningependa tu kwanza ulijue ni kwamba Mungu hujibu maombi. Watu wa Mungu anasema kwa neno lake kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Mungu ukimuita atakuitikia. Ukimwomba atasikia, haleluya, na atakujibu. Enda kwake kwa imani na usiumbeyumbe imani yako, unaenda kwake na unaenda kwa vitu vingine. Mwamini tu Mungu pekee. Yeye ndio mahali ambapo wanadamu wamefikia mwisho wao, yeye huanza pale. Maana utukufu wake hawezi kugawanya na mwanadamu mpaka ufike mwisho ndio aanze. Kwa hivyo ukimwamini jioni ya leo, hata mahali ambapo umefikia, kama mambo yamekulemea sana, nataka tu uachie Mungu aanzie pale akusaidie. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya huyu msikizaji na mtazamaji wangu. Baba, sielewi kile kitu ambacho anapitia sahihi. Ninachokijua ni kwamba hakuna kitu kinachokushinda wewe Bwana. Mungu mfalme na Bwana wa majeshi, msaidie huyu mpendwa, mponye magonjwa yake, mponye ponya na nafsi yake, ponya mwili wake, ponya na roho yake Bwana. Ponya kazi yake ya mikono, mahali ambapo anashughulika kila siku apate riziki. Huenda kuna shida, kuna changamoto, hapati riziki tena. Ponya pale Jehova. Mtengenezee watu ambao watakuja ili kwamba wakapate kufanya naye kazi, ili wakampatie kila ambacho Bwana atakitumia na familia yake na kufanya maendeleo yake. Bwana msaidie huyu mpendwa ambaye hakujui akakujue jioni ya leo kwamba wewe ni Mungu na wewe ni Mwokozi, kwamba wewe huokoa. Badilisha maisha yake. Kuna watu wengi wamemjua kijijini kwa jinsi tofauti na wanasema huyu hataweza kuokoka. Leo na amuru wokovu ukashuke ndani ya huyu mama, ndani ya huyu mzee, ndani ya huyu msichana, ndani ya huyu mvulana katika jina la Yesu. Wakabadilishwe kabisa, wakaanze kutumikia. Watu wakashangazwe na wokovu mkuu namna hii. Vitu vyote vya tamaduni na mila za kwao vinavyomshikilia huyu mpendwa kwamba asipeane maisha yake kwako Baba, yote na haribu katika jina la Yesu. Naitisha moto kachome hizo kazi za shetani, madhabahu na miungu isiyo ya kweli ikaangamie yote katika jina la Yesu. Wale ambao wamefuga nyoka ambazo na chui na vyura na mzee kope wanaitumia kwa njia mbalimbali ya kishirikina, mahali ambapo hizo vitu viko, kama iko karibu na huyu msikizaji wangu au mtazamaji wangu, hiyo vitu ambavyo vinawadhuru kila wakati, hivyo vitu na viharibu na huwa zote hizo nyoka zinakufa, hizo mzee kope na hizo chui na hizo vyura na vitu vyovyote vya ushirikina katika sehemu hiyo ambayo huyu mtazamaji na msikilizaji wangu anaishi, vyote vinakufa. Wachawi wanashangazwa na mambo ambayo yanatendeka katika sehemu yao katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wamefanyiwa ushirikina, wanaandikwa kazi na kufutwa kila wakati, hata wengine wanafanya kazi na hawapati mshahara na wanaendelea kuvumilia pale, wanahangaika, wanateseka na wako na familia. Leo ushirikina na uchawi huo ukwishe katika jina la Yesu Kristo. Huyu mpendwa ambaye ananitazama akakuwe huru na huru kikweli kweli, watoto wake wakafunguliwe, wazazi wake wakafunguliwe, mke wake akafunguliwe, mume wake akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kazi yao ya mikono ikafunguliwe, mipango yao yote ikawekwe huru katika jina la Yesu. Kuanzia leo wakaone ushindi wa ajabu. Hakuna magonjwa miilini mwao tena, hakuna matatizo na mahangaiko. Wameaibika vya kutosha katika kijiji na miji yao, hata katika jamii hawana jina. Leo Bwana wapate heshima, maana unarejeshea hao hali yao Bwana. Maisha wanayoishi si yao, kwa sababu shetani amewaiba. Mungu unawatengenezea njia mahali ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu Kristo. Natamka na kutangaza kwamba hata kuna mambo ambayo sielewi, sijayatamka, lakini leo hii wanapo kutana na maombi haya, vitu vyao vyote vinarekebishwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana wewe ni Mungu, wakawe na ushuhuda, ushuhuda wa ajabu, wakatangazia watu jinsi Mungu ulifanya walipoangalia programu hii kwa utukufu wako Mfalme. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen.